Jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu ambaye anatumia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Makumi ya familia katika eneo la Mradi mtaa wa Embakasi hapa Nairobi zimeachwa bila makao kufuatia ubomozi ambao umetekelezwa na serikali hii leo. Anavyoripoti mwanahabari Catherine Muraget, waathiriwa hao sasa wanalilia serikali kuwapa angalau mahala mbadala ama makazi mbadala, wakilaumu serikali kwenda kinyume na ahadi zake za kutowabomolea Wakenya makazi yao.
Saa 12 asubuhi Jumanne, matingatinga haya yanabisha hodi mtaa wa Mradi Embakasi Mashariki. Ghafla ubomozi unaanza, wengi wakipoteza mali yenye thamani ya mamilioni. Ikumbukwe kwamba mtaa huu uligonga vichwa vya habari mapema Februari baada ya mkasa wa gesi kulipuka na kuacha zaidi ya watu 300 na majeraha, huku 6 wakipoteza maisha.
Niko tu hivyo.
Walioachwa na makovu ya moto Jumanne walikuwa wenyeji wa matingatinga haya.
Hii Kenya tuko Kenya ni yetu ama hii Kenya tuko tu nchi nyingine yenye si Kenya? Lakini tunaomba tu serikali kama ingetusikiza. Unajua tuko hapa watu karibu watu 300 ambao wameathiriwa na hii ubomozi wa leo. So hao watu hatujui tutaenda wapi. Kitambo tukichomeka tulikuwa tunalala social hall. Sasa hata sasa hatujui tutaenda leo kulala kwa shule ama ni wapi.
Wakiwa wenye uchungu tele, wakazi hawa wamehusisha kisa hiki na mwanasiasa mmoja serikalini, wakisimulia namna wameachwa wasijue pa kuanzia wala kukimbilia.
Na wamekuwa wakisema mara hapa kuna kesi, mara hakuna kesi. Mpaka sasa asubuhi saa 12:30 ndio tigatiga ilikuja ikaanza kubomoa.
Wamenyoshea kidole cha lawama serikali wakiwa na ujumbe kuwa.
Na sasa tunasema tuambia Ruto angoje tufike 2026 nini hii uchaguzi ingine, sisi ndio sisi tu tulimpatia na sisi ndio tu atakuta. Tuonaye naye kwa nini kwa debe.
Hata hivyo, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kupitia kurasa wake wa Instagram amekashifu ubomozi huu akilaumu serikali kwa kuendelea kuhangaisha wananchi. Kulingana na wakazi hawa, wameishi hapa kwa zaidi ya miaka 20, lakini Jumanne hii ya Septemba wameachwa bila makao, watoto wengi wakipoteza mali yao ya shule wasijue hatima yao ya kuendelea na masomo, ikiwa pia huu ni muhula wa tatu na wa mwisho wa mwaka. Catherine Imuraget, KTN News.